Naam, mtazamaji wa Jamaa Afrika TV ni kukaribishe katika Jamaa Sports ukiwa na Jamaa Michael Station aka The Old Boy Half Genius. Na siku ya leo katika michuano ya Mapinduzi, leo ni fainali ambayo wanakutana Simba pamoja na Mlandege FC. Lakini pia katika michuano ya leo tegemea kabisa kuona kwamba kuna ushindano mwingi wa nguvu, lakini pia ni moja kati ya mechi ambayo ni muhimu kwa timu zote mbili, kwa sababu Simba ameweza kuingia fainali ya Mapinduzi, lakini pia Mlandege ni bingwa mtetezi ambaye anatetea taji lake ambalo alichukua kwa 2023. Kwa hiyo tegemea kabisa kuna ugumu wa timu zote kwenye mbinu, lakini pia katika upande wa kujilinda na katika upande kabisa wa kucheza mpira. Japokuwa unaona Simba imeanzisha kikosi chake ambacho nakiamini, lakini Mlandege pia wameweza kuanzisha kikosi chake. Tukianza kwenye kikosi cha Simba, tunamwona pale akiwepo ni golikipa Ayubu, lakini pia namba 2 akiwepo Shomari Kapombe ambaye ndo kapteni wa timu ya Simba, lakini pia namba 3 yupo Israeli Patrick, na namba 4 yupo Kazi, namba 5 Shemaloni, namba 6 yuko Ngoma, na namba 7 Luis Miquissone, lakini namba 8 yupo Babaka, lakini pia namba 9 Moses Phiri, namba 10 Saido Ntibazonkiza na namba 11 yupo Onana. Na kwa upande wa kikosi cha Mlandege, tukiangalia moja kwa moja kocha ameanzisha kikosi cha wachezaji ambao anawaamini na anatumaini makubwa kutoka kwao. Yupo kwenye kikosi ambacho kinaanza yuko Athumani Hasani, lakini kuna Abdalla Saidi ambaye ndio kapteni, alafu kuna Saidi Musa, Mo Daudi, kuna Maleki, lakini pia kuna Abdalla Kulandana na Emmanuel, lakini pia kuna Leonard, lakini pia kuna Cole Barnett, lakini kuna Abdalla Pina na Joseph. Hicho ndio kikosi cha kwanza ambacho kinategemea kwenda kuanza, lakini kuna sabu katika timu zote mbili. Na kwenye upande wa Mlandege yuko Hamadi, yuko Arafati, kuna Rafaeli, kuna Yusuf Jamal na kuna Ivani, kuna Opatus, lakini pia kuna Prince na Oscar. Lakini kwa upande wa Simba shuhudia kumuona mtu kama Hamis kwenye upande wa sabu, lakini pia kuna Chasambi, kuna Kalabaka, lakini pia kuna Chilunda na wengineo. Kwa hiyo tegemea kabisa timu zote kwenda kufuana na kuoneshana makubwa uwanjani, kwa sababu kila mmoja amefika hapa kwa kupambana. Kwa tegemea makubwa kwa timu zote mbili, na tegemea ushindani wa hali ya juu, na ambaye atachanga karata zake basi ataweza kupata matokeo. Kikubwa tu ni watazamaji au mashabiki kutokuja na matokeo yao mkononi, kwa sababu unapokuja matokeo mkononi inaweza katokea lolote ukajikuta unarudi na majonzi makubwa. Lakini pia ukiangalia katika msimamo wa waamuzi kumekuwa na makosa mengi ambayo yanajitokeza katika mchezo, na natumaini watakuwa wameweza kurekebisha ili kusudi kuweza kutoa fainali ambayo itakuwa ni bora, lakini itakuwa ni fainali nzuri ambayo kila mmoja atatoka anafurahi. Kwa hiyo tusitegemee kwamba makosa yatakuwa ni mengi. Kibendera anapishana na mwamuzi wa kati, mwamuzi wa kati amsikilizi Kibendera na kuamua ambayo ni makosa ya uchezeshaji, lakini pia ni makosa ya kanuni. Na kwa upande zote timu zote tunaamini kwamba kila mmoja amejiandaa vizuri na kila mmoja amejiandaa kwa ajili ya kufanya makubwa ndani ya uwanja. Kwa hiyo tegemea mbinu nyingi zitachezeka, lakini makocha wa timu zote mbili, upande wa Simba Benchikha atakuwa na jambo la kujiandaa katika michuano ambayo inakuja kimataifa, lakini pia kwa upande wa Mlandege ni kwa ajili ya kuweza kutetea taji lake na kuzidi kuipeperusha bendera ya Zanzibar kwamba na wao pia wanaweza kuonesha kitu kikubwa katika michuano ya aina yoyote. Lakini pia Upande wa Simba pia Benchikha ni mwanzo wa kukagua wachezaji wake ambao anaweza kabaki nao, anaweza kuwaacha. Ukiangalia kuna ingizo la wachezaji na pia ni dirisha dogo na limekaribia kufungwa. Kwa hiyo tegemea kabisa kwamba kocha ataweza kuangalia wapi arekebisha na wapi aweze kuongeza tu ufanisi na mazoezi ili kusudi aweze kuwasaidia katika michuano ya ligi pamoja na michuano inayokuja mbele kama Kagame, lakini na michuano mingine ambayo kama klabu bingwa na mengineyo. Kwa hiyo mtazamaji wa Jamaa Africa TV, hicho ndio kikosi ambacho kinategemea kuanza kwa siku ya leo, lakini pia ni kikosi ambacho kinaenda kupambana uwanjani kwa timu zote mbili kusudi kuweza kupata matokeo. Ulikuwa nami Jamaa Station aka The Old Boy. Kikubwa endelea kusubscribe na kufuatilia channel yetu ya Jamaa Africa TV ili kusudi tuweze kupeana updates kwa wakati na muda kabisa.